Baada wa mdahalo wa hiyo jana baina ya wagombea wenza, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amempongeza mgombea mwenza wake Martha Karua kwa kazi nzuri aliyoifanya.
Tuko katika kipindi cha lala salama, yaani sasa imebaki siku 19 peke yake, tunaenda kwa debe. Nimerudi kuuliza kama watu wangu wa hapa Turkana wako tayari. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari?
Odinga katika ziara yake kaunti ya Turkana alisema kuwa uchaguzi mkuu ujao unanuia kuleta ukombozi wa uchumi wa taifa letu ambalo umesababisha Wakenya wengi kukabwa koo, akiwataka Wakenya wajitokeze kikamilifu kwa mabadiliko hayo ya uchumi.
Hii ni kama ile ambayo ilipigwa 1963 ambayo ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru. Pili ni ile ya 2002, hii ambayo ilimaliza utawala ya udikteta ya chama kimoja, baadaye ikaleta katiba mpya, sio, ikaleta ugatuzi. Hii ambayo tunaenda kufanya sasa ni ya kuleta ile kinaitwa mapinduzi ya uchumi, the economic liberation of Kenya. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sitaki kura hata moja ilale nyumbani, ilale nyumbani. Kura ambayo imelala ni kura ambayo imepigwa kwa wale wapinzani wetu.
Aidha, aliwaahidi wakazi wa kaunti hiyo kwamba serikali yake itaangazia maslahi yao ikiwemo ukosefu wa maji ya matumizi ya nyumbani na mifugo wao, kuwatafutia soko ya bidhaa zao na kuwekeza katika bima ya kuwasitiri wakazi kutokana na kufa kwa mifugo wao.
Alafu wale wafugaji wako na ng'ombe na mbuzi na kondoo, wako na shida sana wakati wa ukame, zingine zinakufa kwa sababu hakuna mbuga ya kulisha ng'ombe, hakuna maji na kadhalika. Sasa sisi tunaleta mpango inaitwa bima ya mfugo, livestock insurance, ili kama ng'ombe yako inakufa unakwenda unapata pesa kwa insurance company.
Kwingineko, mgombea mwenza Martha Karua alielekeza kampeni za mrengo huo katika kaunti ya Kirinyaga alipokutana na viongozi wanawake kutoka eneo hilo na baadaye akakutana na wakazi wa kaunti hiyo ambapo aliwarai kuunga Azimio mkono, akisema utendakazi wao walipokuwa serikalini ni ishara tosha uwezo wao.
Na kuona mimi nikiwa mama mwenzao ni kama wao wamekalia hii kiti ya deputy president. Waone hii ni mfano kwa watoto wao wa kike, kwa kila mtu. Tuendeleze nchi. Na mama akiwa ndani ya nyumba anachunga mzee, anachunga mlemavu kama iko mlemavu, anachunga watoto, anachunga kila mtu, hata wenye nguvu wanategemea mama. Mahali mama ako, nyumba yote na familia yote iko. Kwa hivyo hata wazee wenu utawakumbusha wasifikirie hii mambo ya mama ni ya wamama peke yao.
Tukihesabu siku 19 uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ufanyike, mrengo wa Azimio la Umoja ukiahidi Wakenya kuwa watatimiza yote waliowaahidi katika manifesto yao.